Mimi naomba niwaambieni ndugu zangu kwamba kwanza wamezungumza mengi wenzangu, lakini na mimi naomba nitoe kidogo kuhusiana na ndugu yangu Yusufu. Kwanza Yusufu, nakupongeza, hongera sana. Wasiokufahamu inawezekana ndo wanakuona leo, lakini wakawa wanasema alikuwa wapi, ni nani? Ndugu zangu, huyu mtu amefanya kazi nyingi sana za chama chetu cha Mapinduzi. Kuelezea hapa ni kazi ngumu sana kuzimaliza. Mimi niombe niseme tu jambo moja. Kwanza, wilaya ya Mbozi tunaomba kusema tunayo furaha kubwa sana na tuna bahati kubwa sana taifa kutuona kwa kutupatia kijana wetu wa hapa hapa, lakini pia kumleta afanye kazi nyumbani kwao, kwa sababu ni mwajiriwa, angeweza kuteuliwa akaenda hata Kigoma huko, akaenda hata kokote huko, lakini wakasema rudi kwanza kafanye kazi na wenzio nyumbani. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu na kamati kuu kukupangia kuja hapa, hongera sana. Lakini jambo la pili, naomba niseme chama hiki ni cha watu wote, cha wana CCM walio na kadi, wana CCM wasio na kadi lakini wanakipenda, lakini cha wana CCM viongozi na ambao sio viongozi. Mimi naomba niseme ndugu yangu Yusufu Rajabu, katibu wa uenezi, naomba kuunganishe wana CCM wote. Kwenye CCM wote tuna nguvu sawa. Naomba sija katokea mtu kwamba eti ana nguvu kuliko mwana CCM mwenzie, tutakuwa tunakosea. CCM ni ya kwetu sote, tunatakiwa tuhudumiwe kwa usawa ili wote tupate haki ya kuwa kwenye taasisi hii ya CCM. Tunahitaji upendo kutoka kwa viongozi wetu, na kwa hilo sina mashaka, ninaamini unaliweza na Mungu akusaidie sana. Lakini kama CCM wilaya ya Mbozi, sisi tuko tayari kukupa ushirikiano wote. Kwanza hapa ni nyumbani kwenu, na kama sisi tutakutenga, maana wengine wanaweza kukutenga zaidi. Sasa kwetu tutakuna kuja kupumulia, kwa sababu tutafanya kazi pamoja na tutakuwa tunakuunga mkono kwa kila hali. Niombe niseme tu Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Karibu sana ufanye kazi katika mkoa wetu wa Songwe. Asanteni pia kwa kunisikiliza.